Huko mnapokwenda mmefundishwa masuala ya reception, mmefundishwa masuala ya mapokezi hayo, masuala ya language. Hebu nendeni mkawe watumishi wa tofauti. Nataka niwaambie, mimi kuna hoteli moja Dar es Salaam nilienda siku moja tu, bahati mbaya, ila nimeshakuwa ndio hoteli yangu siku moja tu. Kuanzia mapokezi unaopokelewa, kuanzia huduma unazopewa, yani ni vitu ambavyo ni exceptional, huvikuti sehemu nyingine. Yani kuna sehemu unaingia mtu aminuna, yani anataka changamoto za kwenye familia yake anazihusianisha mpaka kwenye eneo la kazi. Hatukatai, tumesema kuna watu wanashika mkia, lakini na wao wanatakiwa wachangamke, ni Watanzania wenzetu. Sasa na wewe hata kama una changamoto unazopitia nyumbani, mdogo wangu, na nyie wengi ni young generation, heshimu kazi unayofanya kwa sababu ndiyo kazi itakayekupa kipato, itakayekupa ajira na ambayo itakupa mwelekeo. Kwa hiyo kitu ambacho wazazi wa saizi mnakosea, pamoja na ugumu wote wa maisha tunaopitia, hatuhusianishi shughuli zetu za kila siku na hawa watoto. Hawa watoto wanafikia mambo mepesi, mambo ni magumu. Kwa mwenzenu naanza na kwa sababu nimegundua wazazi wengi hawashirikishi watoto wao, kwa hiyo nawaambiaga wanangu kabisa, mimi naanza kuwaambia mapema ili jirani asikunong'oneze akwambia maisha magumu ukaenda barabarani. Haya maisha magumu. Na nawaambia mwaka 96 nzuri pale nyumbani kuna nyumba ya bibi yao na babu yao, alianza kuijenga mwaka 96. Mwaka 97 wakati babangu anajenga nyumba, tukahama kunywa uji wa chumvi wa sukari, tukahamia kwenye uji wa chumvi, tukapata mashaka kidogo. Lakini kuna muda, ndugu wazazi, nataka niwaambie, tuliwahi kumuita mama yetu mzazi tukamhoji, maisha tunayoishi nyumbani ni adhabu au maisha ya kawaida? Mama alilia siku ile, lakini nilimhakikishia pale sio kwangu, pale ni kwetu. Atabaki yeye na mume wake walioamua kuishi maisha yale milele, ila sisi tutaondoka, tutawaacha. Na hadi hapo tumeamua saizi kuwasaidia kumalizia nyumba yao mwaka 97. Leo anatokea mtu anakuambia maisha magumu, andamana, unaandamana, unapata ulemavu, unapigwa mabomu, unaingia kwenye matatizo, yeye anakula maisha huko. Na nchi za Kiafrika siasa imekuwa ikitumika sana kuondoa amani. Leo wale vijana wamependeza kabisa, watakwenda kufanya kazi wapi wakati hoteli tunaotegemea wakafanye kazi baada ya mwezi mmoja imepigwa bomu? Anafanya kazi wapi? Hakuna. Haya mambo ya masiara yalifanyika Kongo walipoamua kumua Patrice Emile Lumumba, hawana amani hadi sasa. Masiara haya yamefanyika Somalia baada ya kumpindua Siad Barre, mpaka leo hawana amani. Masiara haya waliyafanya Burkina Faso, wakamua Thomas Isidore Sankara, japokuwa amezaliwa mwingine anaiongoza Burkina Faso sasa, Blaise Compaore. No, captain huwa sasa hivi umemchanganya. Compaore ndo alimuua Thomas Sankara. Traore, Ibrahim Traore. Lakini imechukua miaka mingi na mageuzi yanafanyika na mataifa magharibi hawapendi. Mimi swala la mahafali hapa ni dogo sana, nataka niwape elimu kidogo, kwa sababu leo tunakaa mahafali kwa sababu tuna amani. Tunakaa kwenye mahafali kwa sababu tuna uhakika na msosi na uona pale. Tuna uhakika kabisa. Kuna watu hawana uhakika, yani wale waliokaa nyuma sasa hivi wote wanapotea. Kuna bomu linapigwa pale. Kwa cha kwanza, wazazi wangu, watoto wetu, elimu yao, amani yetu. Na leo mnaambiwa fursa unayoitoa Old Boma sio fursa ndogo. Fursa unayotoa Old Boma ni fursa ya kupigiwa mfano, ni fursa ya kutolewa mfano, ni fursa ya kuenziwa. Naomba tuwapigie sana makofi.
997 ukarabati wa hili jengo ambalo lilikuwa ni ngome ya Kijerumani lililojengwa mwanzo kabisa 1891 na 1895 lilianguka. Miaka mitano baadaye lilianguka, ambapo ilikuwa ni aibu kubwa kwa Wajerumani, lakini walilikarabati kwa muda wa miezi kama 8.
Lilianguka mwezi wa pili, lakini mwezi wa 11 jengo lilisimama tena na kuendeleza shughuli zake. Historia imeeleza hivyo. Sasa limetumika na Wajerumani, lakini vita ya kwanza ya dunia Wajerumani walivyotolewa na Uingereza, na Waingereza nao walikuja wakalitumia tena ili jengo kama makao makuu. Na ukiona maana ya Boma ni British Overseas Management Authority, inaeleza hiyo. Na baada ya Waingereza kuondoka, serikali ya Tanganyika ilitumia ili jengo. Wakati wa Uingereza ilikuwa ni ofisi ya DC Commissioner, Area Commissioner ambaye alikuwa ndio mkuu wa serikali. Na baadaye serikali ya Tanganyika ilitumia kama mahakama na kituo cha polisi mpaka pale lilivyozidi kuharibika liliachwa, na shirika lilivyokuja lilikuta hili jengo. Wazee wa Mikindani walitoa mchango mkubwa wa kulifanya hili shirika likubali kuanza ukarabati kwenye hili jengo. Na mwaka 2000 ukarabati uliisha, ambapo kama alivyoongea Alhaji mwenyekiti wa kamati ya Trade Aid, serikali iligharamia kuweka bati ambapo paa zilikutwa, hizo ni za mkoloni mwenyewe, lakini shirika lilikarabati kwa zaidi ya milioni 600 ili kukamilisha ukarabati ambao asilimia 98 ulifanywa na wana Mikindani, na malighafi zake nyingi zilitoka hapa Mtwara na chache zilitoka nje ya nchi. Lakini ilifuata utaratibu wa ukarabati kwa kushirikiana na ofisi ya Malikale, Wizara ya Maliasili na Utalii, na walimtuma mtu Mr. Jacob Amuli ambaye alitoka wizarani na kufanya kazi hapa kwa miaka yote akiwa msimamizi mkuu wa huo ukarabati. Mwaka 2000 ili jengo lilikamilika, na hii kamati ikashauriana na Trade Aid kwamba nini kifanyike hapa. Walifikiria kufungua makumbusho, walifikiria kufungua vitu mbalimbali, lakini wazo ikasema tufungue mradi utakaotoa matunda kwa wananchi wa Mikindani, haswa wale wanaotoka familia maskini.
Ndugu mgeni rasmi, tunapenda utambue kuwa kwa fursa hii inayoletwa na shirika hili la Trade Aid UK na Tanzania, mji wetu umekuwa ukikua na kupata maendeleo makubwa kwa kasi sana. Hii ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo vijana wenyeji kujitengenezea ajira endelevu. Ndugu mgeni rasmi, awamu hii ya mafunzo ilikuwa na wanafunzi 25, wakiwa ni wa kike 22 na wa kiume watatu. Na leo hii tunahitimu vijana 24. Mmoja kati yetu alipata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, hivyo hakuweza kuendelea nasi. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi cha miezi 6 tuliyokuwa hapa, yani kuanzia tarehe 1 Julai 2024 hadi leo hii tarehe 11 Disemba 2024, tumeweza kupata mafanikio yafuatayo. Moja, tumeweza kuwa wataalamu kwenye tasnia hii ya hoteli kwenye maeneo tofauti tofauti kama vile mapokezi, kutoa huduma za chakula na vinywaji kwa wateja, kufanya usafi katika mazingira yanayotuzunguka, upishi na kadhalika. Pili, tumeweza kujifunza lugha ya Kiingereza na kuitumia kwa viwango tofauti tofauti kulingana na kiwango cha uelewa kwa kila mmoja wetu. Tatu, tumeweza kushiriki shughuli za uhifadhi kwa kuanzisha vitalo vya miti itakayotumika katika kutunza mazingira yetu ya mji mkongwe na kuwapatia vivuli na hewa safi wageni mbalimbali wanaotutembelea hapa Mikindani. Pia baadhi yetu wapatao vijana 8 wameweza kupata ajira hata kabla ya kumaliza mafunzo yetu kama ifuatavyo. Vijana wawili wa kike wamepata ajira ya upishi na huduma Tanga kwenye mgahawa wa Albab. Vijana wawili wa kike wamepata ajira ya upishi na usafi kwenye kanisa la Kikatoliki Shaghani Magharibi Mtwara. Pia vijana wawili wa kiume na wa kike wamepata ajira kwenye hoteli ya Tiffany Diamond Mtwara. Kijana mmoja wa kiume pia amepata ajira kwenye mgahawa wa wafanyakazi wa gesi Madimba. Pia kijana mmoja wa kike amepata ajira ya upishi Newala. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo yote tuliyoyaeleza, tunapenda kuomba ushiriki wa ofisi yako kwetu sisi vijana tunaohitimu mafunzo hapa leo na wengine watakaofuata baada yetu, kwa kutuunganisha na fursa za ajira kwenye ofisi za serikali kwa idara kama usafi na nyingine ambazo zinaweza, kwani kwa sasa tunategemea mtandao wa shirika la Trade Aid Tanzania na jitihada zetu wenyewe katika kutafuta ajira.